Hii ni Global TV Online, ikiwa leo ni tarehe 31 ya mwezi Disemba mwaka 2020, yakiwa yamesalia masaa kadhaa kuweza kuingia mwaka mwingine wa 2021. Bila shaka wewe ni mzima wa afya, lakini kwa wale ambao wametetereka kidogo kwenye suala lao la afya, basi tunaombea Mwenyezi Mungu awape uzima tena. Licha ya kwamba mwaka 2020 umekuwa ni mwaka wenye matatizo mengi, lakini pia zilikuwepo nyakati za furaha kubwa, lakini yote katika yote yamesalia masaa kadhaa tu watu kuweza kuona mwaka mpya. Kwa huku kwetu tu ndio yamesalia hayo masaa kadhaa, lakini tayari kuna mataifa mengine ambao wao wameshauona mwaka mpya kutokana na masaa ya kwao huko. Sasa mimi nataka nikupe listi ya maeneo ambayo tayari muda huu ambapo mimi ninazungumza, maeneo ambayo wameshakwisha kuingia mwaka wa 2021. Eneo la kwanza kabisa kuweza kuingia mwaka 2021 ilikuwa ni Samoa pamoja na kipande cha eneo la Kiribati, ambapo wao walikuwa wa kwanza kuona mwaka wa 2021. Hivi sasa wanasherehekea, huku na sisi pia tukiwa tunaendelea kusubiri kwa shangwe kubwa kuingia mwaka wa 2021. Lakini pia New Zealand wao pia muda huo wanasherehekea kuingia mwaka wa 2021 kwa sababu kwa saa za kwao imeshatimia muda mrefu kidogo, saa 6 kamili za usiku, kuashiria kwamba siku mpya ya mosi Januari mwaka 2021. Sydney pia ni eneo ambalo limeshaingia mwaka mpya, kwa tafsiri kwamba ni eneo ambalo wameshauona mwaka wa 2021, eneo hili ambalo linapatikana karibu kabisa na nchi ya Australia. Eneo jingine ambalo tayari wameshauona mwaka mpya ni Queensland huko Australia, ambao nao pia wamekuwa ni miongoni mwa watu ambao wameuona mwaka 2021 mapema zaidi kuliko mataifa mengine. Sasa jambo kubwa ambalo limezua hali ya sintofahamu na huzuni kwa upande wa watu wengine ni kwamba mataifa mengine bado yanasumbuka na janga la COVID-19. Kwa hiyo wao wameingia mwaka 2021 wakiwa lockdown, kwamba wengi wao hawaruhusiwi kutoka nje. Hivyo wamesherekea kwa kukaa na familia zao, na baadhi ya watu wachache tu waliweka mapambo ya nchi kuashiria zile taa za mwaka mpya zikiwashwa majira hayo ya saa 6. Sisi huku kwetu Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki bado tunasubiria kuiona siku hiyo ya kwanza ya mwezi Januari mwaka 2021. Share na mimi kipi hasa unatarajia kukifanya mara tu pale ambapo utaingia au utakapojaliwa kuingia mwaka 2021. Jambo kubwa nataka nikukumbushe kwamba usijisahau, usinywe pombe kupitiliza, lakini pia usiendeshe gari ukiwa umelewa. Wewe fanya mambo yako vizuri kabisa kwa kuilinda afya yako na kuusubiri mwaka 2021. Jina langu mimi ni Kiss Daniel, nikutakie heri tutakapoingia mwaka 2021, na tukuahidi tu mambo makubwa yatakuja kupitia Global TV Online. Bye bye till next year.
Daje Saloon inawakaribisha watu wote kwenye msimu huu wa Christmas na mwaka mpya. Tunatoa huduma za kupamba maharusi, kukodisha na kuuza magauni kwa maharusi, duka la urembo kwa maharusi, mapambo kwa ajili ya ukumbi wa harusi, sherehe, hata misiba. Pia Daje School of Hair Dressing and Decoration inawakaribisha wanafunzi wote wanaotaka kujifunza urembo wa ngozi na nywele, kupamba maharusi na kompyuta. Kwa muhula wa masomo unaoanza hivi karibuni. Tunapokea wanafunzi kutoka mikoa yote na huduma ya hostel inapatikana kwa bei nafuu. Tupigie kupitia 0713448899. Daje Saloon inawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Nyote mnakaribishwa.